Hapa tunazungumza naye. Ndugu, habari yako?
Safi.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako nani?
Naitwa Dennis Elias Kilindo.
Mbona kama umepoa poa hivi?
Hapana, sijapoa. Niko fiti.
Dennis
Elias Kilindo.
Dennis Elias Kilindo. Mchezo wa kesho kwa maono yako utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mzuri. Mchezo mzuri sana.
Utakuwa ni mchezo mzuri Mbona kama umepoa, mbona kama unanishusha pumzi hata mimi ninayehoji?
sana. Hapana, sijapoa ila najiamini tu.
Kujiamini ndio sauti iwe ndogo?
Na uhakika.
Anayejiamini siku zote anazungumza sauti kubwa.
Hapana, yaani kupayuka haimaanishi wewe unajiamini sana.
Kwa mimi napayuka hapa.
Hapana, sio simaanishi wewe unapayuka, hapana. Ila inawezekana yule unamhoji ukanapayuka sana. Ila sio kujiamini.
Kesho mnaenda kucheza na Yanga, watani wenu hawa wapo katika nafasi ya kwanza, wao wanaongoza ligi. Unadhani kesho mchezo utakuwa rahisi kwa upande wenu nyie? Na ikiwa wao wanaongoza ligi na wamewapita pointi 8, unadhani mchezo utauona kwa jicho la ngapi? Kwa sababu Yanga wako bora katika maeneo yote.
Hata Simba wako bora. Na kuongoza ligi haimaanishi kwamba Simba labda ni mbovu. Ni michezo tu wa soka jinsi ulivyo, lazima bingwa apatikane.
Lazima bingwa apatikane. Wewe kwa jicho lako la tatu, Yanga unaiona wapi bora katika mchezo wa kesho?
Yanga wana ubora, ni wa kawaida, ila wanajitahidi maeneo baadhi ya maeneo fulani.
Lakini Yanga ndiye anayeongoza ligi na Yanga pia yupo katika michuano ya CAF Confederation Cup robo finali, anaenda kucheza na Rivers United. Unadhani ubora hawa hawana kwa sababu wapo kwenye michuano makubwa?
Ndio, kwa sababu walikuwa kwenye klabu bingwa, ubora wao ulikuwa finyu, wakashuka wapo kwenye shirikisho sasa hivi.
Unadhani nyie Yanga mmewapita eneo gani kwa ubora?
Ni maeneo mengi hasa ushambuliaji.
kama
Sina washambuliaji hatari. Yeah.
Mna washambuliaji hatari Ni hilo tu.
sana. Sana. Hapo ndo tulipowapita. Tuna washambuliaji hatari kama Baleke, Fili, na ni Tibazonkiza, Chama na wengine pia.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea kesho?
Wajiamini, mechi ya kwetu hii.
Mechi ya kwetu.
Yeah.
Sawa. Huyu ni shabiki wa Simba. Naomba mwingine hapa mpishane kama madaladala za mkoa.
Wote mtaenea.
Haya, huyu niko na shabiki mwingine hapa. Ndugu, habari yako?
Ah, safi. Vipi mambo bwana?
Mimi namshukuru Mungu. Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu, jina lako unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Fundi Dabo AK niache kidogo. Ni mwanachama wekundu wa Kiburugwa. Washabiki ambao tunajiamini, wenye Simba yetu. Mimi leo ukiniuliza na watoto wangapi siwezi kujua, lakini ukiniambia Simba historia yake hapo utaipata fresh. Karibu sana.
Ningetamani jina lako irudie tena maana limenitoka.
Mimi naitwa Fundi Dabo AK niache kidogo.
Hilo ndio jina ambalo lipo kwenye vitambulisho vya kura?
Ah, vitambulisho vya kura Kimbanga. Kimbanga Junior.
Kimbanga. Kimbanga Junior. Ni tawi la wekundu wa Kiburugwa Mferisidi hapa nazungumza nao kuelekea mchezo wa kesho. Kesho mnaingia dimbani kucheza na Yanga. Kwa wewe maono yako, utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mimi nasema ni mchezo wa kawaida. Sisi hatuna pressure na tunajua. Na Yanga wanajua, labda kwa hao ambao vizazi vya sasa hivi. Tushawapiga kwenye mechi kama hii. Walikuwa wanatarajia yani wachukue ubingwa mwaka 1988. Umeona, tukawapiga goli 2-1. Shanaelewa vizuri? Matokeo yake Coast ndo akawa bingwa. Maana yake mechi ya mwisho mwaka 88 Simba na Yanga Dar es Salaam, African Sports na Coast Tanga. Coast ikafungwa na African Sports goli 1. Hapa sisi tumewafunga goli 2-1. Goli la kwanza alifunga marehemu Dichumila akasawazisha Isa Asmani. Goli la Simba la mwisho alifunga John Makele Zigizaga. Manake mpira mfupi alirudisha Fred Felix Minziro au kumfikia Sau Saidi Kambi.
Hii inamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani inamaanisha kuwa wanapotaka kutangaza ubingwa mbele yetu hawawezi. Yaani hii ndio inamaanisha hivi. Ndio nikakwambia mwaka 88 kama waliweza kesho wataweza, lakini naamini kama hawajaweza mwaka 88 kesho hawawezi kutangaza ubingwa mbele yetu, na hawajawahi kutangaza ubingwa mbele yetu. Na wakumbusha hii kama walisahau.
Unadhani kikosi chako cha Simba kina uwezo wa kwenda kushindana na Yanga ambao ni bora kwa hivi sasa?
Mimi naongoza mpaka sasa hivi, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, nimefunga goli 60. Mpaka sasa hivi goli 60 forward zangu zimefutupia. Sasa sijui utaniambiaje na Yanga atanisumbua. Nishapiga goli 60 mpaka sasa hivi.
Lakini Yanga ndiye anayeongoza kukufunga mara nyingi
kwenye ligi. Na hili umeniuliza swali zuri sana leo. Maana kila siku kuna baadhi ya watu walinawasumbua. Kwenye ligi Yanga amenifunga mara nyingi. Lakini tukijumuisha mechi zote Simba na Yanga alizokutana, sisi tunaongoza kuwafunga Yanga mara nyingi. Tena nitawakumbusha. Tushawafunga Yanga sisi kwenye Tusker. Kulikuwa na kombe la Tusker.
Yale mashindano karibuni miaka mitatu yote tumewafunga. Kingine wakina Maxilengo miaka 4 tumewafunga. Tukaja kwenye kombe la Edex. Kombe la dawa lile. Tumekuja tumewapiga. Tumekwenda kwenye mtani jembe mpaka imefutwa. Yanga hajatufunga. Tumekwenda kwenye kombe la Muungano. Kipindiko bingwa wa bara wanatoa wawakilishi watatu na kule wanatoa wawakilishi watatu. Tunacheza ligi ya Muungano. Yanga tumewafunga. Tumekwenda kwenye Kagame ambaye ndo zamani kwa Afrika Mashariki na Kati. Lakini hizi waandishi waandiki sijui wanakuwa wadogo umri wao, basi wangekuja kwa sisi tuwape hii elimu. Lakini ukijumlisha majumlisho yote, sisi Yanga tumewafunga mara nyingi. Acha ile ya kuchangia Arusha huko. Tushapiga piga sana sisi. Lakini
Unavyokiona kikosi cha Yanga, unadhani ubora wao kwa eneo gani labda?
mi Yanga nina watu tunaweza nikahesabu. Umeona? Yanga mimi na mtu mmoja mimi naweza kumhesabu yule Mwanalisa tu.
Mwanalisa.
Mimi ndo naweza kumhesabu.
Ndo nani sasa?
Sio mchezaji wa Yanga au mjui Mwanalisa?
Mwanalisa. Mwanalisa Yanga kwa mtu ndo Mwanalisa?
Ama sijui, ndio naona yule tu. Sio mchezaji.
Au Joyce Lomalisa? Ndo Lomalisa.
Ndio namuita hivyo mimi.
Wewe umuitaje?
Mwanalisa tu. Mwite nini?
Joyce Lomalisa ama ni
Kwani unavyoona Mwanalisa unamuonaje kwani? Si jina siko kuita Joyce. Mimi nimekataa kuita Joyce. Nimeona bwana Mwanalisa.
kwa yule anaitwa Joyce Lomalisa. Wewe umuita nani?
Mwanalisa. Mimi sikutaka kuita Joyce.
Mwanalisa si Bongo Movie huyo?
Ah, ndio hivyo. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi watani wangu hao.
Hebu waombe radhi kwanza mashabiki wa Yanga.
Yaani mtani anaomba lazi? Ah, mtani haombi lazi. Alafu mimi siwezi kumbaki sababu ya kama vile. Mimi unaponikuta nilipo hapa. Nyumbani kwangu, huwezi kuta kitu cha kijani wala cha njano. Yaani ni ndala na mswaki.
Kwa hiyo kila kichwa kwako ni chekundu.
Ni chekundu. Na juzi tu ndo kuna watu wameniambia bwana sio vizuri. Mimi kwa sitaki kula hata mboga za kijani, mimi matembele ni kwa siri nyumbani.
Ulikuwa unakula nini sasa?
Nani?
Wewe.
Nyama. Unajua tena.
Nyama nyekundu.
Nyama nyekundu tu.
Ni shabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara, wekundu Msimbazi Simba anamkaribisha Yanga African katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hapa nipo maeneo ya Mbagala, maeneo ya Mfilisini katika tawi la wekundu Msimbazi, nazungumza nao kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao unaenda kutoa taswira kwa timu zote mbili hizi. Simba endapo akimfunga Yanga anaweza akawa na matamanio ya kwenda kulitetea kombe lake ama taji hilo ambalo alilikosa msimu uliopita, na Yanga pia endapo kesho akishinda basi atakuwa na mchezo mmoja. Akishinda mchezo wa kesho na akishinda mchezo unaofuata basi Yanga ataenda kutangaza kuwa bingwa mara 29. Hapa nipo katika tawi hili nazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho. Maoni yako, kesho utaenda kushinda goli ngapi?
Mimi siwezi kutajia goli kwa sababu hiyo ni siri yetu. Siwezi kutajia goli, ni siri yetu. Sisi tunajua mchezo jinsi gani ulivyo, ila tunachoomba muamuzi awe fair. Mara nyingi sana mipira hii wanapokuwa wanaelemewa wenzetu, basi unakuta waamuzi wanatuharibia michezo.
Kwa nini unaenda kutoa lawama kwa waamuzi?
Sizungumzii kusema kutoa lawama, ninasema yani hawe fair. Yani haki itendeke. Kama Simba imekosea iadhibiwe, kama Yanga imekosea iadhibiwe. Kwa sababu nikikumbuka hivyo zamani kipindi zilikuwa waamuzi wanatoka Zanzibar. Yani ule ukweli waliokuwa nao ndio kwa nakumbuka kama vile Afizi Ali, Juma David, umemwona eh? Nakumbuka kwa hapa bara namkumbuka mmoja Taji Bakari, muona bwana, yani walikuwa ni waamuzi wazuri, lakini sasa hivi waamuzi wengi unawakuta wanaharibu mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaenda kuamua. Kwa hiyo mtu asete ushabiki wake akaleta vitu vyake vya ajabu. Sisi tushachezaga pungufu. Nakumbuka Mkude alipewa kadi ya mapema tu, lakini ile mechi kuna mtu kafunga goli la mkono wa nani Tambwe likakubaliwa. Sisi goli letu la mapema ambalo lifunga Ajibu likaja limefanyaje limekataliwa. Lakini Kichuya akawaambia watu tulieni, njoeni. Baada ya dakika moja mpira kuicha pigwa kona goli, watu tunarudi. Lakini Yanga alishangilia kwa goli la mkono la Hamisi Tambwe. Kwa hiyo tunachohitaji tunakwenda kwenye mpira. Kama wao wako vizuri Yanga, basi tukutane pale uwanjani. Ndio maana tunakuta kama kuna jamaa alikwambia hapa kuwa wale hawana uwezo kwa sababu walikuwa klabu bingwa. Leo nikiuza bingwa Tanzania hapa nani? Bingwa mtetezi. Kwa nini sasa hivi acheze shirikisho?
Kule alitolewa
Mtu akitolewa anakuwa na ubora.
kwenye taifa lake, na maana yeye ndo bingwa.
Ah, ndio nakwambia kwenye sisi tunatisha ligi ya mabingwa. Simba sio bingwa, kwa nini anacheza ligi ya mabingwa? Alafu bingwa anacheza shirikisho kulikoni? Hili mbona mliulizi waandishi?
Hilo swali langu au la Yanga?
Ah, wapelekee Yanga, mimi sina kwambia wao wapelekee bwana.
Wewe niwaulize kwamba
Mimi nikiwauliza hata kwa watatu hawezi kunijibu, lakini wao kwa sababu mwandishi watakwambia wale.
Haya, nitume niwaulize kwamba
Yaani waulize hivi, kwenye bingwa nchi ni wao, sawa? Kwa nini wanacheza shirikisho wakati sisi ambao sio mabingwa kwa nafasi ya pili tunacheza klabu bingwa? Kulikoni?
Bingwa wa nchi hii ni wao. Na wewe unakiri hilo kwamba wao ni bingwa lakini
Nakiri wa nchi, wanacheza shirikisho kwa vipi?
Kule walitolewa.
Basi hawana ubora.
Kwa nani sasa yuko bora hapo?
Sisi tuko bora.
Ambaye sio bingwa.
Sio bingwa. Ni bora.
Yona. Kesho ni eneo gani ambalo litaenda kuamuru au kutoa fursa ya kupata ushindi siku ya kesho?
Yaani kwanza nina watu. Nina Saido pembeni, nina Saku pembeni. Nina Kibu Dennis, nina Jini. Lazima roho itoke tu.
Jini ndio yupi huyo?
Jini Baleke, kwani hujui bwana? Jini Baleke. Yaani leo lazima roho itoke.
Jina lake jipya Jini.
Jini Baleke.
Kwa bora wa hao wachezaji walionitajia hapo kwamba inadhihirisha kwamba nyie kesho mnaenda kupata ushindi.
Yaani mwingi kabisa. Kwa sababu sisi hatutegemei mtu mmoja pale mbele. Mwenye Saido unamjua? Sijui pale mbele, sijui nani.
Wanasema mzee naye pia. Wanasema mzee.
Kama wazee wako wengi tu. Kwani wazee wako Simba tu? Hata kule Yanga wazee wapo.
Yanga pale mzee nani?
Kwani umjui?
Yupi? Yupi?
Unaona kuna wote wananio?
Au nikutajie moja moja?
Pembezoni kule namba 2.
Namba 2.
Au kijana yule.
Juma Shabani.
Labda ni mzee kijana yule.
Au Lomalisa.
Juma Shabani kijana. Kwa sababu anasema wazee tu. Kijana.
Hilo swali muulize engineer bana. Ni shabiki wa Simba alikuwa anazungumza hapa kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Mchezo unapigwa pale uwanja wa Benjamin William Mkapa majira saa 1, saa 11 kamili za jioni, na hapa nipo na mashabiki wa Simba kuzungumza yale ambayo yanayoenda kujiri kesho. Tupate break fupi, nikirudi nitakuja kuyamaliza kwa yale ambayo niliweza kuiandaa siku hii ya leo. Maeneo ya Mbagala, Kiburugwa, Mferesini, tawi ambapo la Simba. Nipo hapa nazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho. Nilikwambia mara kwanza, haya ni maeneo ya tawi hili la Mferesini, Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumza nao kuelekea mchezo wa kesho, Simba Sports kuingia dimbani kucheza na wananchi Yanga Afrika katika mchezo wa ligi ya Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League, ambao mchezo kesho unapigwa majira saa 11 majira ya jioni. Kuelekea mchezo huo, Simba yeye atapata ushindi ama Yanga ndiye ataenda kupata ushindi? Hapa niko na shabiki wa Simba, tunazungumza kwa yale ambayo anayoyaona yeye kesho kwenye kikosi chake cha Simba, anachokiona wanaweza kwenda kesho kupata ushindi siku hiyo ya kesho. Niko na shabiki wa Simba, ameonekana amefunga swala. Mbona kama umefunga swala hujiamini?
Hapana, najiamini kabisa.
Hebu tengue hizo swala kwanza.
Najiamini.
Amani ipo?
Amani ipo.
Anayekutazama pale anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashid Chilunda.
Una udugu na Shabani Idi Chilunda Azam?
Hapana, hilo ni ukoo tu.
Ukoo ndio nasema kwamba majina yote yanafanana lakini ukoo hayafanani.
Ukoo kama shamba. Kila mtu analima au kila mtu anakuwa nalo shamba.
Ukoo kama shamba, kila mtu analima. Unaitwa
Rashid Chilunda.
Shabani Idi Chilunda. Mbona kama una udugu na yule jamaa?
Hapana, yani ni majina ya ukoo tu.
Wewe ni mwanachama wa timu ya Simba. Kesho mnakucheza mchezo wenu dhidi ya Yanga. Utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa maoni yako?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi tunashinda.
Kivipi yani? Kirahisi rahisi hivi?
Sisi tumejipanga vizuri na timu yetu iko vizuri. Pamoja wao wanajigamba sana. Lakini sisi tuko vizuri.
Lakini Yanga wako bora zaidi wanasema.
Ubora wao sio kwetu sisi. Kwa watu wengine.
Lakini wanaongoza ligi.
Kuongoza ligi sio sababu.
Sababu ya sio ubingwa.
Wanaweza kuongoza ligi, sisi tukawatandika kama kawaida.
Kwa hiyo ni bora waende kuchukua ligi, kuchukua kombe kuliko nyie kufungwa na Yanga.
Kwa sababu sisi mechi yetu kesho ni ya kulinda heshima.
Nyie kesho mpo kwa ajili ya kulinda heshima.
Ndio.
Sio kushindana kwenda kutetea ubingwa wenu mliopotea msimu miwili.
Wanasema washakuwa mabingwa. Lakini sisi lengo letu kwamba tunataka tuchukue pointi 3 na tulinde heshima. Ina maana ubingwa wao wasitangaze kupitia pointi kutoka kwetu sisi.
Wewe unavyoona tu mchezo wa kesho, unaona ni rahisi nyie kesho kwenda kushinda?
Mchezo huwezi kusema rahisi. Mchezo wote unakuwa mgumu, lakini sisi tuko vizuri kushinda ile mechi.
Unadhani ubora wenu kwa eneo gani labda?
Kuanzia golikipa, wachezaji wote 11 ambao tutatuwakilisha sisi ndani ya pichi pale.
Na una imani na kikosi chako?
Wako vizuri.
Una nini cha kumwambia kocha Robertinho?
Kocha Mfumo wote ambao atakuwa ameelekeza wachezaji wetu kwamba wajitume, wapambane kwa niaba ya kutafuta pointi tatu.
Kesho mnaenda kushinda goli ngapi?
Kesho tunashinda goli tatu.
Goli tatu.
Ndio.
Unaweza kuniambia kesho nane na nane na kushinda kesho?
Kesho nikikwambia 8-8 nitakosea kwa sababu formula ya utaratibu wa upangaji wa mechi ni kocha. Inawezekana nikakwambia yupo Baleke, asianze Baleke. Akaanza Phiri, Moses. Kwa hiyo vitu vipo.
Lakini wewe unavyoona tu kikosi cha Simba pale, kocha Robertinho, uoni labda sababu ya kwenda kuanza na Jean Otto Baleke ataanza na Moses Phiri?
Haitakuwa vizuri kama atakuwa ataweka double striker. Phiri akacheza namba 10, Baleke akacheza namba 9. Itakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa hiyo kama endapo ikitokea Robertinho akaanza na double striker, unadhani itakuwa ni sehemu ya urahisi nyie kesho kupata ushindi?
Tena sana. Kwa sababu tutakuwa na double striker, maana tutakuwa na washambuliaji wawili mbele pale.
Unadhani kwenye kikosi cha Yanga kule kuna Kennedy Musonda pamoja na Fiston Kalala Mayele, unadhani kwa watu hao wawili?
Wale unajua Simba kama Simba, sisi hatufungi goli kumtegemea Baleke tu. Chama anafunga, Sakho anafunga na mtu mwingine anafunga. Ndio mfumo wa Simba. Wao mfungaji wao roho yao hii ni huyu nani, huyu Mayele peke yao.
Lakini pale kuna Kennedy Musonda, kuna Jesus Morocco pamoja na kina wengine wengine wao nao wanashindaga siku nyingine.
Wale pamoja wanashinda, lakini wao wanamtegemea ni Mayele, sio mwingine.
Neno lako moja la mwisho kuelekea mchezo wa kesho, una nini cha kuambia mashabiki wa Simba?
Cha kuambia kwamba twende kwa wingi kwa moja kwa twende kwa wingi kiwanjani kwa sababu sisi ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo inatakiwa tuwe na support mzuri kuwatia nguvu wachezaji wetu ili tuhakikishe tumechukua pointi tatu na kurudi nyumbani.
Unaweza ukanitajia kikosi chako ambacho endapo kocha Robertinho akasema hichi kikosi kinaenda kumfunga Yanga?
Mimi kama atakuwa inafahamika namba 2 Kapombe, 3 Shabalala, pale namba 4 anacheza Inonga, center forward anakwenda pale huyu Mkenya Joshua Nyango. 6 inategemea anaweza kucheza huyu Nyoni mkongwe. Winga pale ukampeleka Sakho. Kushoto akacheza huyu Mburundi Saido, 10 akaenda Phil, center forward akaenda huyu Ibarake, 8 akacheza Mzamiru pale.
Nani Mzamiru? Hicho ni kikosi ambacho wewe una imani kwamba ndiye kitakachoenda kupata matokeo siku ya kesho.
Hiyo kinakuwa vizuri.
Kikosi hicho ambacho ulichotajia hapo ni magoli mangapi?
Goli tatu.
Goli tatu. Kirahisi rahisi hivyo mzee wangu?
Siwezi kusema kirahisi, lakini sisi kwa sababu tumejipanga tunasema ni rahisi kwa sababu tumeamua, kwa sababu tumeweka target, yani lengo kwamba tushinde mechi.
Endapo kesho mkicheza mtakuwa na matumaini ya kutetea ubingwa?
Matumaini yapo kwa sababu ligi hatujamaliza. Ligi Kwa hiyo hatuwezi kusema matumaini bado yapo.
Amaliza.
Kwa sababu huwezi kujua, wao wanajinasibu kwamba washakuwa bingwa. Wapo kama watashinda kesho au mechi ya pili. Lakini huwezi kujua, inawezekana sisi tukawa mabingwa.
Ni shabiki wa Simba na tamatika kumaliza kwa kusema hivyo kwamba wao wamesema kwamba wapo tayari kwenda kwa sapoti wachezaji 11 na wao watakuwa wachezaji wa 12 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Haya ni maeneo ya Kiburugwa, Mbagala, maeneo ya Mfenesini katika tawi la Wekundu wa Msimbazi. Nazungumza na mashabiki wa Simba, nilizungumza tangu kuanzia pale mwanzo ni kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya Yanga. Dakika moja mtanilia radhi kidogo. Namuona ndugu yangu pale Suleiman ni shabiki wa Simba, shabiki lialia huyu. Naona anatikisa kichwa kwa maana kwamba hataki kwenda kuzungumza. Ni shabiki wa Simba, shabiki lialia ambao kesho wanaenda kuingia dimbani kucheza na Yanga, ambao hawa wanaenda kutetea ubingwa wao. Yanga anaweza akapata matokeo katika mikono ya Simba, na Simba wao pia wanasema hata kama akichukua ubingwa lakini isiwe sehemu ya daraja wao kufungwa. Hii ni Shingo TV pamoja na Soka 10. Tulikuwa maeneo ya Mbagala tunazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho, ni Simba dhidi ya Yanga katika uwanja Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 ya jioni. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud na hapa ni maeneo ya Mbagala Kiburugwa. Niseme nikurudishe studio kwa matangazo yaliyokuwa tukuka na yaliyokuwa ya zaidi na zaidi.